Neema, Neema, Neema kama kawa.
Kama kawa.
Uko freshi?
Niko fresh.
Sasa mbona umekataa kwenda kukaa pale kwenye mkeka rafiki yangu?
Mimi nimemwacha aendelee kuongea maana naona kama hiyo alikuwa anaongelea mimi hainihusu kabisa.
Kuhusu tena?
Maana tuwezi kukaa hapa tukaongelea mambo ya yaani naanza kumsifia mume wa mtu, sijui ni mzuri, sijui kafanya, yaani mambo mengi tu. Kwa hiyo nikabidi nimpe nafasi kidogo. Kwa hiyo nimempa nafasi, ndio maana nimekuja kupumzika hapa uliko nikuta hapa.
Mimi sasa nilikuita pale tukae kwenye mkeka pale kama ambavyo tuliweza kukaa na Winnie. Lakini naona kama ghafla hauko sawa hivi.
Mimi
Kuna kitu ambacho nimekuuzi labda mimi
amna. Haujanihusu kitu chochote ila
au Winnie kuna kitu ambacho amekukera.
kama kitu ananikera, yani mimi anikere maana yule kama ni mdogo wangu, maana watu tumepanga nyumba moja. Alafu kazi tunafanya pamoja. Kwa hiyo mimi hajanikera, ila kitu anachonikera kama hiko yani kumsifia mume wa mtu, yani sijapendezewa kwa kweli.
Kumsifia mume wa mtu hujapendezewa kwa kweli. Kwa nini hujapendezewa?
Sasa naonekana kama yani kama anataka kujiingiza hivi, yani kama anataka yani tuseme yani watu nikishaongea hivi watu wakubwa yani wanaelewa. Kwa sababu mahusiano yanaanzaga hivyo kumsifia mtu, labda we mzuri, we ukivaa nguo unapendeza. Kumbe mtu anaanza kukupenda mdogo mdogo. Sasa tukiangalia yule ni mume wa mtu. Kwa maana ni yani yeye ananificha ficha, lakini naona kama anaelekea kumpenda.
Kama naelekea kumpenda.
Ndio maana mada zake mimi akianzaga hizo mada mimi sipendi kukaa naye, yani kusikiliza sipendi.
Kwani nisha kuzungumzia mkiwa peke yenu?
Kiwa peke yetu anazungumzia Mustafa, yani hata mkitembea story ndio hiyo tu. Mustafa anaonekana mzuri, sasa hivi anasaidia watu, mimi kanisaidia, anafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hivyo tu, saa nyingine nanyamaza tu kimya, nashindwa kumjibu, maana nikimjibu naona kama yani kujibishana vibaya. Kwa hiyo namwacha, tunamwambia sawa. Kwa hiyo tunakuwa namkubalia tu.
Niliwakuta mmekaa pamoja, mnaongea vizuri, mnacheka, lakini baada ya stori za Mustafa kama umehama kabisa. Msema kwamba hupendezewi na vile ambavyo yeye anazungumza. Na kwa sababu yote ni mume wa mtu. Ushakumshauri kwamba usifanye hivyo.
Na kila ukimshauri anaendelea yani sasa hivi kama yani ndo kazidisha sasa. Haya, sijui akanisaidia. Yani yeye anacholalamika sana kanisaidia. Alikuwa mchawi, yani alikuwa mchawi, tumemhukumu mambo mengi, kwa hiyo mengine atusamee. Sasa nikamwambia hayo mambo yashaisha kwa sababu sasa hivi tunakaa kama familia.
Yes, hata mimi nilivyokuwa nimefika hapa nikajua tutakuja tu kupiga stori mbili tatu ambazo labda zinahusiana hapa na pale, kuweza kumaliza jambo na kuweza kuzungumza na wana King Po TV na wenyewe waweze kuelewa kwamba jambo limeweza kumalizika salama na Mwenyezi Mungu kasaidia. Sasa naona kama kutana na vitu vingine, yani wewe ndio umenipa kitu kingine kabisa.
Ndio hivyo kama ninavyosema, maana naendelea kurudia, yani ndio hivyo tu, yani naendelea kumsifia Mustafa sana. Kwa hiyo mimi naachanaga tu naye, yani nanyamaza tu hayo mambo tena na si mdomo tena kuongea.
Hebu niambie, Mustafa alikuwa akiishi na mke wake, lakini kwa sasa yuko peke yake na yeye ni mwanaume. Sometimes kupika inakuwa ni kazi na nini. Vipi mnamsaidia au nani kati yenu anakuwa anapenda kuweza kumsaidia saidia masuala ya kula, kumpikia na nini? Kama haipo kabisa unaweza kuniambia pia.
Kama kusaidia, kama tuseme Mustafa anatoka asubuhi, anaenda kijiweni kwake, anarudi mchana, labda kama mchana anakuja kuoga, labda tuseme kwenye msaada labda maji. Bwana nani nyie masista yangu mna maji hapo? Tunamwambia hapo. Nipeni basi nisaidieni. Nitaachieni hela mkachote mengine. Kaambia mbona wajomba zako wapo hapo, wataenda kuchota hata maji huko. Wewe tumia haya, utaacha hela. Wataenda kukuchotea utayakuta, utaenda kukuchotea utayakuta.
Hello. Hello Mustafa.
Ndio hivyo maji wanamchotea anamwekea. Kwa hiyo anayakuta. Tunamwambia maji hayo hapo, anaingiza chumbani kwake. Basi maisha ndio hivyo anaenda. Lakini nashangaa mwenzangu, yani naona kama yani kamuweka moyoni sana, yani mkikaa story ndio hiyo tu, mimi nimesaidiwa sana. Yani namshukuru kweli Mustafa, singekuwa Mustafa ningekufa. Kaambia sawa, hayo mambo ishapita kwa sasa hivi. Sasa anashangaza, sawa anasema shukrani zake kapona. Lakini mbona kuna vitu vingine ambavyo vinatokea.
Nambari ya mazungumzo, kuna kitu kingine ambacho kushuhudia labda?
Hamna, niseme nisije kushuhudia, nimekuta labda amesimama uchochoroni. Ni wote tu anatukuta hapa anatusalimia, yeye anaingia zake ndani. Masista mjambo, nasema tuko poa. Basi naingia ndani. Ila yeye sasa mwanamke ndio naona yani akimwona Mustafa ndo anafurahia. Kwa hiyo ni kitu kingine yani. Yaani akikaa yani mdomoni yani akauki.
Mustafa Kauki. Wewe unajisikiaje kwa upande wako?
Mimi najisikia vibaya.
Upendezewi kabisa. Na hutaki uone hiyo hali inaendelea.
Yaani hii hali sitaki, yani haitaki kabisa ionekane. Kwa sababu kwanza ni hatari kwanza kwake.
Hatari kwa
Kwa Winnie. Sababu huyu ni mume wa mtu, siku mwenyewe labda akijua itakuwaje. Ndio kitu tunachokiwaza. Itakuwaje kwanza mwenyewe akijua labda atamfuata. Au yani sielewi kwa yani kuanzia hapo sielewi, yani wameniweka gizani. Hasa Mustafa naye mwenyewe hajawahi kumtamkia anampenda. Unajua unaweza kumpenda mwanaume wa mtu alafu mwenyewe hujawahi kumwambia nakupenda, ikawa nanili hatari kwako. Kwa sababu unaweza kumtamkia mtu anamwambia mimi ninakuhitaji. Maana utajificha siku ya mwisho unazungumza. Sasa ukishazungumza pale, je, kuna kukataliwa? Kuna kukubaliwa? Na hivyo yani navyomuonea huruma mdogo wangu kama hivyo anapo yani wazi anapenda huyu Mustafa. Ila Mustafa sijui kama aliwahi kumtamkia mdogo wangu kama anampenda, kwa sababu hana mazoea na sisi kabisa. Yaani sasa tukikutana tu kaka dada, kaka dada. Lakini sielewi kama baadaye akija kumwambia nakuhitaji, nakupenda Mustafa, nikikuona, je, Mustafa atamjibu nini? Ndio hapo ninachojisikia hapa vibaya mno. Ndio hivyo. Sasa jana nilikuwepo ndani mimi naangalia TV. Nikamsikia Winnie nje na mimi sebuleni anatembea. Akaenda kwenye chumba cha Mustafa kugonga mlango. Kagonga pale mlango.
uko ndani unaangalia TV, mtu anatembea nje, anajuaje kama ni Winnie? Ulijuaje?
Kwa sababu TV sikuweka sauti kubwa sana. Wewe niliwasha TV kama TV.
Mtu akitembea unaweza kujua kama ni mtu fulani?
Kwa sababu hapo sebuleni si chumba cha wapangaji, watu wanaingia na viatu.
Kwamba alikuwa anatembea. Oh, yani sawa, oh, unajua kuna kusikia na kuona. Mtu anapotembea miguu inasikika, unaweza kutambua kwamba huyu ni fulani. Kwamba
Naweza nikatambua kwa sababu si akifungua mlango kule mlango inapiga kelele.
alifungua mlango wake au
Kwa hiyo najua kabisa huyu ni mtu fulani na atoka nje, kwa sababu yeye Winnie anakaa ana boyfriend.
ana
Ana yani mtu yuko peke yake. Kwa hiyo alipofungua mlango nilijua kabisa huyu Winnie ndo anatoka nje. Umeona? Sasa nikasikia viatu pale vimefika paka kwenye chumba cha Mustafa, nikaona kime stop. Nikabidi tu nyamaze.
kwamba wewe ulitoka ndani baada ya kusikia,
Mimi sikutoka ndani nikajua tu huyo ni Winnie. Unaona siku.
wewe ulitoka kwenda kuhakikisha,
Yani nilisimama tu mlangoni nasikiliza.
kuchungulia.
Yani sijachungulia, nilisimama tu nimetega masikio nasikilizia atajibu nini, au Mustafa atafungua mlango Winnie aingie ndani au